Kwanza niseme nipongeze sana serikali kwa kazi kubwa iliyofanya. Kwa kweli kwa mimi ndio mara ya kwanza kutembelea mradi huu. Nilikuwa nausikiliza tu na kuangalia kwa vyombo vya habari, lakini nilikuwa nikiusikiliza bungeni. Ila kwa mara ya kwanza nimepita leo, kwa kweli nimefarijika sana. Nimeona jinsi gani ambavyo serikali inafanya kazi. Kimsingi nafikiri watu wengi hawajui kinachoendelea huku. Na mimi nilikuwa sijui, lakini nilipofika leo ningetamani wananchi wote wajue nini kinachoendelea hapa. Kwa hiyo nitaka nichukue nafasi hii kuwapongeza sana serikali, kupongeza chama changu kwa kazi kubwa inayofanya. Kwa kweli ndani ya miaka 6 hii ninaamini kabisa kazi kubwa sana imefanyika sana. Na mimi niwapongeza sana ile shirika kwa kazi kubwa iliyofanya. Lakini kubwa zaidi nafikiri ni daraja lile, daraja refu, alafu tukaingia ndani ile pango lile, na mwisho siku tumetembea kwa mguu karibu takriban kilomita 1. Kimsingi tulishazoea kuona kwenye nchi za wenzetu, lakini leo nimejionea mwenyewe kwamba Tanzania sasa na sisi tunaweza, na naamini ndani ya miaka mingine ijayo Tanzania yetu tutapiga hatua kubwa sana.
Kwanza, awali ya yote tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa dhamira yake ya dhati ya kujenga reli ya kiwango cha standard gauge. Bunge limekuwa likipitisha fedha kwa ajili ya kujenga mradi huu wa standard gauge. Kila mwaka tumekuwa tukipitisha fedha nyingi. Tumekuja kushuhudia mradi jinsi unavyoendelea. Kimsingi tunaipongeza sana serikali. Tunaipongeza kwa sababu tumeshuhudia kipande cha kutoka Dodoma kuja Morogoro kina hatua nzuri sana. Mimi ni awamu yangu ya pili nikitembelea mradi. Nilivyouona kipindi ambacho tumeutembelea ni tofauti sana na kipindi hiki. Kwa hiyo kuna maendeleo makubwa sana ambayo yamefanyika, na tuna imani kwamba fedha tunazoidhinisha kama bunge zinakuja kufanya kazi ambayo kimsingi ina manufaa kwa taifa letu. Yapo mambo mengi ambayo tumejifunza. Tumeangalia jinsi wafanyakazi kwa kushirikiana na wananchi walivyofanya shughuli vizuri, na kuna baadhi ya maeneo ambayo tulikuwa tunashauri kama bunge kuishauri serikali yamefanyiwa kazi, likiwemo suala zima la kulipa fidia kwa wananchi.
Onekana ile management ya mradi wenyewe. Kwa majina naitwa Mhandisi Mwanaisha Ulenge, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga na ni mjumbe wa kamati ya miundombinu. Mradi wowote ni management. If mradi hauwezi kuwa managed well, basi hauwezi kuleta matunda ambayo yanahitajika. Kwa management ya mradi iko vizuri, yani ni superb kabisa, kwa sababu nimekuta the way wana connect maabara zile pamoja na facilities nyingine, kwa sababu not only construction flow peke yake, lakini how contract imekuwa managed ni kitu kingine kikubwa katika mradi. Kwa hiyo hicho nimekiona, apart from kwamba nimelearn, mimi sijakuwa na uzoefu katika reli, lakini nimepata kujifunza mingi kuhusiana na miundombinu ya reli.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.